Bingwa wa Dr. Samia Suluhu Hassan na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimesimama hapa katika nafasi ya mbunge wa Tanga Mjini kuwakaribisha katika jimbo letu la Tanga Mjini. Kwa hiyo karibuni sana katika halmashauri ya jiji la Tanga. Sisi watu wa Tanga tunajulikana kwa ukarimu, tunajulikana kwa mahaba, lakini pia tunajulikana, nimesema isiwe tu ni watu wa mahaba na ukarimu, tunataka maendeleo zaidi. Lakini naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nitumie nafasi hii pia kusema kidogo kama waziri wa afya. Kwa kweli tunamshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ametupatia fedha kwa ajili ya kuendesha zoezi hili la kupeleka madaktari bingwa katika halmashauri zote 184 za Tanzania. Tunamshukuru sana rais wetu na naiona dhamira ya dhati ya rais ya kutatua kero za Watanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitoe taarifa, tangu tumeanza zoezi hili nililizindua Iringa tarehe 6 mwezi wa 5, zaidi ya watu 20,000 wameonwa na watu wamepata matibabu makubwa. Unaona mtu ameteseka miaka 7, kuna watu walikuwa hawaja, kwa mfano Iringa, Iringa Dr. Bundala, tunakuta kwa mfano kuna vifaa vya watoto wachanga vipo lakini havitumiki. Madaktari bingwa wamewezesha vifaa sasa vinatumika. Kuna baadhi ya hospitali zilikuwa hazifanyi upasuaji lakini watu wamejengewa uwezo. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme hawa watu sisi hatuwalipi chochote zaidi ya posho ya kujikimu. Kwa kweli mmeonyesha uzalendo, mmeonyesha utu na ubinadamu kwa Watanzania. Nadhani mmesikia hata wabunge walivyopokea zoezi hili bungeni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuahidi kupitia hapa Tanga zoezi hili litakuwa endelevu, tutafanya angalau mara 2 kwa mwaka. Tutawaomba wazalendo hawa wanaojituma na kujitoa kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania wasacrifice siku zao 7, waje site huku, na madaktari wenyewe katika wilaya wanasema kwa kweli tumenufaika sana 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 na zoezi hili la madaktari bingwa. Kwa hiyo karibuni pia katika mkoa wetu wa Tanga. Kwa hiyo wiki hii tuko kanda ya kaskazini, ni Tanga, Arusha na Kilimanjaro, ambapo watapita katika hospitali za wilaya 24. Tanga zitakuwa 11, Kilimanjaro ziko 7, Arusha ziko 6. Kwa hiyo ni timu ambayo imekamilika, lakini tunakushukuru mkuu wa mkoa kwa kutufungulia. Kwa hiyo tunafanya level mbili. Level ya kwanza ni madaktari bingwa katika ngazi ya hospitali za rufaa za mikoa, ambapo kanda ya kaskazini ilifanyika Tanga na tunakushukuru ulifungua. Level ya pili ni madaktari bingwa wilayani au halmashauri. Kwa hiyo hiyo ndio level ya pili, lakini tumeona impact ukiwapeleka katika halmashauri kwa kweli wanatija. Niwatakie kila laheri, tunawashukuru sana. Niombe msituchoke, tutarudi kwenu kuwaomba mtusaidie katika kuwahudumia Watanzania, na kazi yenu nyie, viapo vyenu ni kuokoa maisha. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mnaoenda Kilindi kidogo, mkuu wa mkoa atasema ndiyo wilaya ya mbali, lakini nadhani ile satisfaction ya kuwahudumia watu walioko mbali mtaiona. Karibuni sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Hadhara hii ni ya kwako. Tumeona tu kwa niaba ya wizara pia uwapokee madaktari hawa, tunaamini utawalea na kuwatunza, lakini pia utawapa neno la kutoka Tanga. Naomba nikukaribishe uongee. Nafunja protocol Raymond, utakiwa ukaribishe wewe, lakini naomba nikukaribishe uongee na madaktari bingwa wetu wa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Madaktari bingwa na madaktari bingwa bobezi, ndugu zangu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Samia oye! Rais Samia oye! Afya safi. Waziri wetu afya oye! Awali ya yote nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kwa kutujalia kutukutanisha siku hii ya leo, lakini kipekee tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa hakika Anafanya makubwa sana ambayo yanaendelea kuishangaza dunia. Amekuwa champion katika mambo mengi, na hata hili la afya. Nadhani Tanzania sisi ni vinara katika kupunguza vifo vya watoto wadogo, lakini pia na wajawazito. Lakini juzi mmeshuhudia Mheshimiwa Rais akiwa pia ni champion katika masuala ya nishati safi kwa ajili ya kupikia. Na hii yote inarudi kwenye afya, kwamba anaendelea kupunguza changamoto za vifo vinavyotokana na magonjwa ambayo yanatokana na moshi na kuni, kutokana na jinsi ambavyo ndugu zetu na wazee wetu wameendelea kutumia kuni na mkaa. Mheshimiwa Waziri, kipekee mimi nakupongeza sana na nakushukuru sana. Umekuwa jemedari hodari katika sekta hii. Na mimi ninapoona tunakuwa na madudu madudu hapa mkoani kwetu, moyo unaniuma sana. Na kuomba nikuhakikishie, tunaanza kurasa mpya. Tumekubaliana na DMOs na ma-DMOs na RMO wetu na DMOs wote na wauguzi wote katika kikao ambacho Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Biteko alikuja hapa katika kufunga semina na kongamano la wauguzi, Chama cha Wauguzi Tanzania, katika siku ya kuadhimisha siku ya wauguzi duniani. Alisema mengi, kuwapongeza kwa kazi nzuri, lakini pia kuwatia moyo na kuwaomba waendelee kujitolea, waifanye hii kazi kwa wito. Na sisi tunaahidi tutaendelea kuifuatilia hii sekta. Kama kuna sekta inatuangusha kwa mkoa, sekta ya afya. Tunafanya vizuri, lakini kuna wachache wanatuvunja moyo, wanafanya vitu vidogo lakini vyenye madhara makubwa. Mheshimiwa Waziri, nimekuhadithia juzi, tulikuwa na changamoto ya mtoto amekwenda ameumwa, ameng'atwa na nyoka. Kufika kwenye kituo cha afya ambacho kinamilikiwa kwa ubia na serikali na shirika la dini, mama bibi alipeleka mtoto akaambiwa subiri kalete hela 170,000. Mtoto amekaa kuanzia saa 5, bibi ameenda akapata hizo pesa saa 9. Sumu ya nyoka imeshasambaa. Ile saa 9 analeta ile 170,000 nimepata hii hapa, eti anaambiwa hatuna ile dawa imeisha, antivenom imeisha, ngoja tukatafute mkuzi. Wakatoka na mtoto, kufika njiani mtoto ameshafariki. Kama walikuwa hawana hiyo dawa wangesema hawana, wamtafutie mahali pengine. Hata kama mama alikuwa na hela, tumeshawaeleza, toeni huduma mtuletee bili sisi. Ukifika katika emergency, toa huduma, mpelekee DC, DC hata kaniletee mkuu wa mkoa. Tutatafuta gharama yoyote, tutalipa. Tunaombeni sana wa afya na uhai. Uhai wa binadamu ni muhimu sana. Wale wauguzi wameandikiwa wameua. Kwa Mwenyezi Mungu ni wauaji. Wanaona wanafanya kazi, lakini kwa Mwenyezi Mungu wale wameandikiwa wameua yule mtoto wa miaka 11 ambaye angeweza kupona. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, haya yakitokea katika mkoa ambao wewe pia ni unatoka, yanatusononesha na hatupendi yatokee kwetu. Tunakuahidi tutapambana. Tumeunda timu, wale wote watakaokuwa wamehusika na uzembe wa aina hii tutawachukulia hatua. Na tunaomba sana, mkiona tunakuwa wakali huku mtusamee. Hali ni mbaya, tusipokuwa wakali Tanga tutakuwa tunakutia aibu katika mikoa yako yote ambayo unasimamia kwenye afya. Lakini baada ya kusema hivi, mimi niwashukuru nyinyi, mmekuja ni kielelezo cha upendo, huruma na matendo mazuri ambayo binadamu tunataka tufanye. Kwa taaluma zenu, kazi ambayo muda mnaotoa hapa, mngepata pesa, mngelipiwa, mngefanya kazi kubwa sana. Lakini mmekuja mnaenda mpaka vijijini, Kilindi huko masaa karibu 4 mtatumia kwenda kule. Lakini kwa ajili ya upendo kama binadamu, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na ndio maana mnaitwa madaktari bingwa wabobezi, madaktari bingwa wa Mama wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tutaomba sana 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 madiemozi mnaokwenda mnaopokea, muwatunze vizuri, muwasaidie katika kazi zote, waone wamekuja kufanya kazi katika mikono salama. Mheshimiwa Waziri, sisi tuna taratibu, umesema hapa Tanga ni wakarimu, na sisi tukifika huko tunaendelea kuchocheza ile sifa ukarimu ubaki.
Kwa hivyo madaktari bingwa walipokuja, tulikuwa na timu, tukupongeze na tukushukuru. Ulituletea madaktari bingwa katika ngazi ya mkoa. Walikuja hapa madaktari zaidi ya 60 kutoka hospitali ya Moi, hospitali yetu ya Ocean Road, lakini Mawenzi kutoka Arusha hospitali ya Mount Meru na wengine kutoka hospitali ya Manyara. Tulikuwa na madaktari zaidi ya 60 hapa. Wakaunganika na madaktari wetu wa Tanga 35. Walifanya kazi kuanzia tarehe 29 mwezi wa 4 hadi tarehe 3 mwezi wa 5, wakawaona wagonjwa zaidi ya 3180. Hao wangetakiwa wapande gari na ndugu za kuwasaidia waende huko Dar es Salaam, wengine waende KCMC, waende maeneo mbalimbali. Lakini huduma imekuwa karibu, walifanyiwa upasuaji, wamefanyiwa na mambo kadha wa kadha, na watu wananchi wamefurahi sana.
Wananchi wasingeweza kutufuata Muhimbili, KCMC, Benjamin Mkapa, hata hospitali za mkoa wengine wanashindwa kufika. Lakini hizi huduma zitaenda kuibua na tutawasaidia wananchi wengi kupata hizi huduma katika nafasi zao na sehemu zao wanazoishi kule kule wilayani. Ombi letu sisi kama madaktari bingwa na mabingwa bobezi, tunaomba wajitokeze kwa wingi. Tupo masaa 24 siku 7.
Kwanza kwa majina naitwa Jafari Nuru Mohamed, ndio diwani wa kata ya Duga. Sisi siku ya leo tunashukuru sana na tunamshukuru sana Rais, tunamshukuru sana mbunge, tunashukuru sana serikali ya Tanzania kwa kituo cha afya cha Duga leo kupata gari la wagonjwa. Tunashukuru sana kwa sababu gari hili litakwenda kutuletea matokeo mazuri. Mwanzo kabla hatuja kuwa na gari tulikuwa tuna shida kubwa sana. Tulikuwa tukipata wagonjwa kuwapeleka kwenye hospitali ya Bombo, hospitali ya rufaa, ilikuwa inakuwa shughuli kubwa. Maanake tusubiri gari ambayo itatoka Bombo au itakotoka Pongwe ndio ichukue mgonjwa kumpeleka Bombo. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa. Saa nyingine ilikuwa tunachelewesha wazazi kufika hospitali na waletea madhara. Kwa hiyo baada ya kuletwa hii gari nadhani itatuletea matokeo mazuri sasa.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Joyce, ambaye ni polisi kata katika hii kata ya Duga. Changamoto zilikuwepo kama vile zilivyoelezwa kwamba kuna wakati wagonjwa walikuwa wanahitaji kupelekwa kwenye hospitali zingine kwa ajili ya rufaa, lakini changamoto kubwa ilikuwa ni usafiri wa kuwatoa sehemu hiyo na kuwapeleka sehemu nyingine, kwa maana iliwalazimu kuazima usafiri kutoka katika zahanati zingine au hospitali zingine kwa ajili ya kuwaisha wagonjwa kupatiwa huduma zile zinazostahili.